Mbona hali ulionao sio ya kawaida? Kigelegele. Vipi, tunaweza kuzungumza? Nini tatizo brother? Joto. Kigelegele. Shida nini bro?
Takuja ofisini nitaongea.
Eh?
Takuja ofisini nitaongea.
Tuzungumze hata neno moja, wananchi wanakutegemea ukiwa unawakilisha mashabiki. Kuna machungu kiasi gani ulioyapata kwa mchezo wa leo na wapi mmefeli?
Mbona mimi nimechangamka?
Ah, Kigelegele sijakuzoea hivi.
Mbona mimi nimechangamka au unataka nichangamkeje? Mimi nimechangamka.
Shida nini?
Hamna shida.
Umekwama wapi?
Hatujakwama. Tuko vizuri tu yani.
Mechi ya tatu.
Sio ya tatu, ni mashindano mengine. Na
Tupigia kigelegele labda kidogo angalau tuone.
wewe kuweza. Yaani iko hivi. Hii mechi ya leo, hii ni klabu bingwa. Kwenye ligi tulishatoa fungu la 10. Klabu bingwa tangu ianze tulikuwa tujatoa fungu la 10. Kwa leo tumetoa fungu la 10 kwenye klabu bingwa. Bado kuna mechi nyingi tu. Wananchi wasipate shida, Yanga haijawahi kufungwa. Mimi sijawahi kusikia kama Yanga imefungwa.
Sasa Kigelegele, kama hali ulionayo ni hii, unafikiri watu ambao wako nyuma yako wako kwa hali gani?
Mimi yani ni katika nilivyokuwa na
Hatujakuzoea hivi Kiingereza tukisikii. What for?
yani leo tumetoa yani sadaka. Kwenye maisha unachokipata lazima upunguze kidogo. Tangu mwanzo wa mashindano haya si tumekumbuka tulimpiga mtu goli nani Zalani, tukampiga na yule mwingine nani yule goli 6. Kwa hiyo mimi niwaambie hatuna shaka. Kwa kwenye ligi kuu tulitoa fungu la 10 kwenye mechi ile ya Azam na nani huyu yule aliyetufunga mwingine nani yule mwingine nani yule Tabora Boys. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niwaambie tu wananchi tukae tutulie. Ndio mwanzo mechi ya kwanza.
Kigelegele hauko sawa.
Mbona nimechangamka?
Yaani tunazungumza kama hauko.
Mbona nimechangamka? Nataka nichangamke.
Tupigie kigelegele. Mbona hakitoki?
Sasa unaona nimechangamka. Sasa tatizo unaona.
Kigelegele hakitoki.
Sasa mbona nimechangamka kaka?
Pole sana, nini kifanyike?
Cha kufanyika hapa hamna. Yaani hapo kwanza kocha ni mpya. Hakuna haja ya kumlaumu kocha wala hakuna mtu wa kumlaumu yeyote. Tunapopoteza tunapoteza pamoja. Wachezaji walivyopo, yani kwa ujumla ni wachezaji wote.
Ila kwa ujumla umeumia.
Sijaumia. Mbona niko vizuri? Mbona niko vizuri?
Hata kumeza shida.
Hamna, niko vizuri kabisa yani. Yaani hapa mbona nimechangamka? Yaani nikauchovu tu kadogo, nilikuwa kwenye shughuli ya kuuza tiketi kwa ajili ya mechi yetu. Kwa hiyo tulivyomaliza kuuza tiketi tukaunganisha kuingia uwanjani. Kwa hiyo nimechoka tu, sio kwamba nimefungwa kaka. Kufungwa kawaida kwenye mpira huwezi kupata siku zote matokeo mazuri. Kuna siku hayo unao wacheka wenzako wanaoyapitia na wewe yanakukuta, kikubwa ni kukabiliana nayo.
Unakumbuka umekuja na gari gani? Kigelegele. Kama ukumbuki tukupe msaada
Sasa gari gani sasa?
ambao umekuja nao kuelekea nyumbani. Kutoka nyumbani.
Sasa kwa nini sikumbuke? Yaani hii ni hali ya kawaida tu kaka. Kwa wewe kuwa na amani ndio mpira. Kuna matokeo matatu: kupata, kusuluhu, kushinda.
Asante.
Shukrani, mimi nakushukuru sana.
Kigelegele sasa tuage nacho.